Umetengwa kwa ajili ya purpose fulani duniani.
Special work. You are set apart for a certain purpose on earth.
Umetengwa kwa ajili ya kazi kama hii tunayofanya leo madhabahuni.
You are set apart for the work that we are doing today on the altar.
Umetengwa kwa ajili ya watetezi.
You are set apart for defenders.
Umetengwa kwa ajili ya haki.
You are set apart for righteousness.
Na mtu aliyetengwa kwa ajili ya haki hawezi kuona haki inavunjwa akavumilia, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kutetea haki.
And you are set apart for righteousness. He cannot see the righteousness being destroyed because they were born to defend the rights.
Kuna watu wametengwa kuwa walivyo.
There are people that were set apart to be like that.
Kuna watu wametengwa kuwa wafatafata foroforo.
They are set apart to be followers.
Kuna watu wametengwa kuwa mashabiki.
There are people that were set apart to be accomplices.
Lakini kuna watu tumetengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya haki za watu, kwa ajili ya kupigana vita ya wengine ili wao waishi vizuri.
But there are people that were set apart for the rights of people, for fighting the war of others, that they live well, even if we are attacked and we are searched for.
Sisi hata kama tunapigwa, tunatafutwa, lakini furaha yetu ni kuona ambao tumeitiwa kwao wanaishi kwa raha na furaha.
But our joy is to see those who are known their name. They
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Mungu uliye hai, mtakatifu, shikaye maagano, mtenda miujiza na ishara kuu zatoka kwako.
living God that is holy, covenant.
Kamata kinywa na fahamu zangu na akili zangu, ukalifanya neno hili kuwa imara ndani ya mioyo yetu na nafsini mwetu. Na kwa neno lako e Bwana ukatugeuze na kutubadilisha na kutupa uhai na uzima, katika jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Somo langu ambalo tunatembea nalo, ambalo nitagusa vitu, nataka tuingie deep.
The message that we'll move with, I want us to go deep.
Kwa sababu nilichokuja kugundua, shetani tunayepigana naye nyakati hizi ni shetani ameshabadilika.
What I've come to recognize, the devil that we fight with in this time is the devil that has changed.
Kama unavyoona teknolojia inakuwa kila siku, ndivyo na yeye shetani teknolojia yake inakuwa katika mashambulizi.
As you see technology growing every day, that is how the devil's technology grows in attack.
Amina.
Amen.
Sasa akaniambia anza kushughulika na vitu vilivyopandwa wakati watu hawa wanazaliwa au sisi tunazaliwa,
By his Holy Spirit, he told me, start dealing with the things that are planned. While these people were born, while we were born,
ambavyo adui anavifanya vinakuwa manifest, vina manifest leo, vinadhihirika sasa, vina operate sasa, lakini vilianzishwa au vilitengenezwa katika siku ile uliozaliwa.
while as the enemy, it makes them manifest today. They manifest now. They operate now. But they began, or they were made up, in the day that you were born.
Ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, anasema kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa.
That's why God, he says in the book of Jeremiah chapter 1 and verse 5, he says, before you came up from your mother's womb, I cleansed you.
Maana yake huyu mtu anatengwa, anasafishwa kutoka kwenye bloodline, kutoka kwenye mfumo wa mama mzazi, ili ajitegemee, aje na kusudi duniani.
It means this person, he was set apart. He was cleansed from the bloodline, from the system of the biological mother, that they depend on themselves and they attend the world.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Hiyo ni neno la kwanza, anatakaswa.
That is the first word that is declared.
Anasema na kabla hujatoka,
It says, before you came up,
anasema kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mamako na alikujua. Namba moja, alikujua.
before you were created in your mother's womb, I knew you.
Anajua wewe unakuja kufanya nini duniani.
He knew what you're going to do in earth.
Namba mbili, anasema na alikutakasa.
Number two, he says, I cleansed you.
Namba tatu, nimekuita huko duniani sasa kuwa mtu fulani.
Number three, I called you in your earth.
Mapambano yale ndio yanakuja kufight ukiwa duniani.
They attack. They come to fight in the earth.
Kwa somo langu linasema siku ile uliozaliwa
So my message says, on the day that you are born, it is the door.
ni mlango wa aina yako ya maisha. Siku ile uliozaliwa ni mlango wa aina yako ya maisha.
On the day that you are born, it is the door of your type of life.
Siku ile uliozaliwa ni mlango wa aina yako ya maisha.
On the day that you are born, it is the door of your type of life.
Ezekiel sura ya 16 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Ezekiel chapter 16, from verse 1.
Mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi,
Naam. Naam. Ndio. Mwanadamu. Naam. Ndio. Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi.
asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Naam.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Naam. Naam.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hakuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Ndio. Ndio. Ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako,
Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Nalikwambia, ujapokuwa kwenye damu yako uwe hai.
Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam. Nalikwambia, ndio, uwe hai.
Amen.
Pigie Yesu makofi, unaenda kuwa hai.
Give an applause to Jesus, you're going to be alive.
Ongeza makofi, unaenda kuwa hai.
Increase the applause, you're going to be alive.
Hebu angalia hii point.
Look at this point.
Ya ajabu sana.
An amazing point.
Ya ajabu sana.
An amazing point.
Na ndio maana unaona leo vitu vingi vinaendelea.
That's what you see today. A lot of things go on.
Watu wengi wanapitia mambo mengi.
A lot of people are going through a lot of things.
Biblia inasema mstari wa 5 anasema hakuna jicho namba 1 lililokuonea huruma.
The Bible says
Manake ulikuwa rejected.
there is no eye that felt pity for you. It means you're rejected.
Hakuna jicho lililokuhurumia.
There is no eye that had pity for you.
Namba 2 anasema ulitupwa nje uwandani, manake ni kukataliwa.
Number two, he says you're thrown outside. It means you're rejected.
Namba 3 anasema ulichukiwa katika siku ile uliozaliwa, ulichukiwa.
Number three, he says you are hated. On the day you're born, you were hated.
Anasema nilipopita pale ulipoona ukigaagaa katika damu yako, maana yake maisha yako yamechafuka, yamekufa.
He says, when I passed there where you saw, preparing yourself in your blood, it means your life has been dirtified. It's dead.
Ndio maana akasema uwe hai mara mbili.
He says, be alive twice.
Kumbe unaweza ukazaliwa unaishi, lakini anasema nilipita karibu yako ukawa unagaagaa katika damu, nikasema uwe hai.
You may be born and you live. And you say, I passed nearby you, and you are loitering around in the blood. And you say, be alive.
Uwe hai.
You should be alive.
Uwe hai.
You should be alive.
Ndugu zangu, siku yako ya kuzaliwa
Brethren, on your birthday,
ni lango la maisha yako mapya.
it is a door of your life, your new life.
Na kila unachokiona sasa, iwe kizuri iwe kibaya, kimeungamanishwa au kinahusanishwa na siku ile uliozaliwa.
Everything that you see now, whether it's good, whether it's bad, it is connected to the day that you were born while you were young.
Ukiwa mtoto, maisha yako leo unayaona ya kukosa, ya kuteseka au ya kimafanikio yanahusanishwa na siku yako ya kuzaliwa.
The life you see today of lacking, of suffering, of prosperity, it is concerned or connected to the day you were born.
Kuna kipindi Yeremia huyu
There is a time, Jeremiah,
ambaye Biblia inasema na alikuita nabii wa mataifa.
that the Bible says, I called you a prophet of nations.
Yeremia aliyeitwa kwenye utumishi akiwa mtoto mdogo.
And Jeremiah was called in ministry while he was young.
Yeremia ambaye alitumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana.
Jeremiah that was used by God at high levels.
Yeremia aliyeambiwa, tazama nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuvunja na kubomoa na kuharibu na kusambaratisha, ili kujenga na kupanda.
Jeremiah that was told that, look, I have set you on top of kingdoms and nations to break and to destroy and to scatter, so as to build and plant.
Lakini huyu Yeremia anapitia vipindi vigumu kwenye utumishi wake.
But Jeremiah, he goes through hard seasons in his ministry.
Kitu kinachompeleka Yeremia anagundua kwamba siku yangu niliyozaliwa ndio ilifanyika mambo mabaya na ndipo ilianzia shida yangu.
What takes him, Jeremiah, to recognize that the day I was born, bad things were done. And that is where my problem began.
Yeremia anaanza kuilaani siku yake ya kuzaliwa pamoja na kutembea na upako wake.
Jeremiah starts cursing the day he was born, with moving with his anointing.
Angalia upako aliokuwa nao Yeremia.
Look at the anointing Jeremiah had.
Angalia namna anavyotumiwa na Mungu Yeremia.
Look at how he was used by God.
Angalia namna alivyoitwa akiwa na umri mdogo.
Look at how he was called at a young age.
Angalia ambavyo Mungu anampa ujasiri, anamwambia wewe ni rungu langu.
Look at how God gives him courage. He says, you are my hammer.
Anakuambia katika wewe, anamwambia neno langu ni kama upanga.
He says in you, my word is like a sword.
Yeremia anatembea na upako usio wa kawaida.
And Jeremiah moves with anointing that is extraordinary.
Yeremia ni nabii ambaye alikuwa anafanya mambo makubwa, lakini anapita kwenye kipindi kigumu kwenye utumishi wake mpaka anachukia na kuilaani siku yake ya kuzaliwa.
Jeremiah is a prophet that he did great things, but he went through a hard season in his ministry until he hated and cursed the day he was born.
Ndugu zangu, kabla hujafa
Before you die,
hujaumbika.
you're not created yet.
Na kabla hujafa usiwatukane wanaoharibu maisha au wanaokosea kwenye maisha.
Before you die, do not insult those who destroy your life or those who are wrong in life.
Na kabla hujafa usilaani mtu,
Before you die, do not curse anyone,
kwa sababu katika status yako ulionayo, katika standard yako ulionayo, katika namna yako yoyote ulionayo,
because in the status that you have, in the standard that you're in, in any means that you're in,
unaweza ukashangaa unapitia sehemu ngumu mpaka unasahau uliwahi kulala kwenye gorofa, unasahau uliwahi kulala na kuendesha gari na kulindwa, ukakumbuka mpaka mama yako aliyekuzaa yuko wapi.
you may be amazed you're going through a hardship until you forget you once slept in a mansion. You forget that you once drove the car and you guarded. And you remember even your mother that bore you where they are.
Yeremia alikuwa anapita, alitembea katika kiwango kikubwa cha heshima ya utumishi wake.
Jeremiah, he moved in a great dimension of honor with his ministry.
Hakuwahi kushughulika. Huwezi kujua umuhimu wa somo hili ninalokufundisha kama hujawahi kupitia hali ngumu za maisha.
I want to tell you, you cannot know the importance of this topic I'm teaching if you've never gone through hardship of life.
Narudia tena, Huwezi kujua umuhimu na kwa nini nakufundisha somo hili kama hujawahi kupitia hali ngumu za maisha.
I repeat, you cannot know the importance and why I teach this sermon if you've never gone through hardship of life.
Na kama hujawahi kupitia hali ngumu za maisha mpaka ukazila na kuanza kujiuliza kwa nini nimezaliwa au nini, kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia.
If you've never gone through hardship of life, that is where you ask yourself, why am I born?
Kama hujawahi kupitia hali ngumu mpaka ukakumbuka kuzaliwa kwako, bado hujatengeneza misingi mikubwa ya wewe kuwa hivyo ulivyo leo.
Why am I born in this family? If you've never gone through hardship and you remember the day you're born, you've never made great foundations for you to be the way you are.
Maana unatakiwa kujiombea sana.
You have to pray for yourself so much.
Kama hujatestiwa, if you are not be tested, kama hujatestiwa bado immunity zako za kiroho ziko weak.
So if you're not tested, kama hujajaribiwa, if you're not tested, your immunity, spiritual immunity is still weak.
Ila unapotestiwa matesti makubwa, maana yake unaimarisha immunity zako za rohoni.
But when you are tested with great tests, you strengthen your spiritual immunity.
Maana yake kuna magonjwa na majaribu yakija, hautaambukizwa wewe hayo majaribu kwa sababu immunity zako za rohoni ziko imara.
It means that diseases and trials when they come, you won't be because your spiritual immunity is strong.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Angalia anachosema.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Naam. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia, Mungu anamwambia kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nimekutakasa.
I look at Jeremiah. God told you, before I took you from your mother's womb, I knew.
Maana yake I set you apart.
And before you came out, I cleansed you. It means I've set you apart.
Nimekutenga, nimekutenga, nimekutenga.
I've set you apart. I have set you apart.
Amina.
Amen.
Ndio maana Isaya anasema tena, tazama wewe Yakobo uliye mdudu, nimekutaja kwa jina lako, nimekuita.
That's why Isaiah says, behold, you, Jacob, that is an insect. I've mentioned you by your name and called you.
Amina.
Amen.
Anasema kabla hujatoka nalikutakasa, maana yake you set apart, umetengwa kwa ajili ya kazi maalum, umetengwa kwa ajili ya purpose fulani duniani, umetengwa kwa ajili ya kazi kama hii tunayofanya leo madhabahuni, umetengwa kwa ajili ya watetezi, umetengwa kwa ajili ya haki.
It says, before you were formed, I knew. You are set apart for a special work. You are set apart for a certain purpose on earth. You are set apart for the work that we are doing today on the altar. You are set apart for defenders. You are set apart for righteousness.
Na mtu aliyetengwa kwa ajili ya haki hawezi kuona haki inavunjwa akavumilia, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kutetea haki.
And you are set apart for righteousness. You cannot see the righteousness being destroyed because they were born to defend the rights.
Kuna watu wametengwa kuwa walivyo.
There are people that were set apart to be like that.
Kuna watu wametengwa kuwa wafatafata foroforo.
They are set apart to be followers.
Kuna watu wametengwa kuwa mashabiki.
There are people that were set apart to be accomplices.
Lakini kuna watu tumetengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya haki za watu, kwa ajili ya kupigana vita ya wengine ili wao waishi vizuri.
But there are people that were set apart for the rights of people, for fighting the war of others, that they live well, even if we are attacked and we are searched for.
Sisi hata kama tunapigwa, tunatafutwa, lakini furaha yetu ni kuona ambao tumeitiwa kwao wanaishi kwa raha na furaha, wametengwa.
But our joy is to see those who have known their name, they live in joy and happiness. They are set apart.
Kuna watu wa sampuli yetu, kuna watu wa namna yetu, kuna watu tumezaliwa kwa namna yetu, kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya sheria, tumetengwa kwa ajili ya Injili.
There are people of our samples. There are people of our samples. There are people that are born in our midst, that we are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the law. We are set apart for the gospel.
Huwezi kutubadilisha.
You cannot change us.
Kabla hujatoka kwenye tumbo nalifanyaje?
Before you come out of the womb, before I came out of the womb,
Kabla hujatoka kwenye tumbo nalifanyaje?
Nalikujua,
Nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nalifanyaje? Nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen.
It's not for my nation.
I set you to be a prophet unto nations.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I've set you to be a prophet unto nations.
Mimi sijaitwa tu kwenye taifa hili langu.
I'm not called only this nation.
Maana Mungu amekuwa mwaminifu kusema nami hata kwenye mataifa mengine ya nchi zingine.
God is faithful to talk to me even of other nations.
Sema nami hata kwenye nchi zingine ambazo hata mabara mengine.
To talk to me about other nations.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yeremia na upako wake.
Amen.
Ndio hiki ninachowaambia, watu wengi wanajisahau wanapokuwa na status kubwa.
Jeremiah with his anointing. This is what I tell you. A lot of people forget themselves as status.
Hata sisi watumishi wa Mungu tunajisahau tunapokuwa na upako, tunapokuwa na majira mazuri, majira ya baraka, majira ya watu wanakukubali, majira ya umati, kila mahali ukiongea wanakusikiliza.
Even us as ministers of God forget ourselves and have anointing and good names. The names of blessings of the crowd of everywhere people listen to you.
Huwa tunajisahau kumbe kuna majira magumu.
And you forget that you have had seasons.
Amina. Leo ndio kinachoendelea. Wahubiri akishajua na watu 200, 300, 1000, 2000, anaona kabisa na ana mtu fulani, kiongozi fulani na nani wanasali kwake.
What is going on? When you got 200, 300, 5, 2,000 people, and certain leaders worship there, and you forget the foundation of Christ.
Anasahau misingi ya Kristo. Anasahau Mungu amemuita wapi.
You forget where God called you.
Anasahau laini yake ambayo Mungu alianza naye.
You forget where God started with them.
Sijisahau. Mungu ni Mungu mwenye nguvu sana na ni Mungu mvumilivu, lakini ghadhabu yake na hasira ikiwaka, ndani ya sekunde anaweza kugeuza nchi na akabadilisha kila kitu.
God is a powerful God. Is a patient God. But when his wrath and anger lights, in a second he can turn the nation and it changes everything.
Angalia Yeremia sura ile ya 20. Angalia kitu kinaenda kutokea pale.
Look at what is going to happen there.
Yeremia sura ya 20 mstari kuanzia wa 14 pale.
Jeremiah 20 and verse 4.
Yeremia sura 20 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
Unaona anasema na ilaaniwe.
Isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari,
Na alaaniwe mpaka mtu aliyemletea baba yangu habari akisema amezaliwa mtoto mwanamume,
akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, ukimfurahisha.
akimfurahisha baba yake.
Mtu huyo na awe kama miji ile, kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute.
Awe kama nini? Kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza. Anasema mpaka mleta taarifa, hongera umepata katoto ka kiume. Yeremia mpaka huyo mtu anamlaani.
Jeremiah curses even the person that brought the information.
Anasema ailaaniwe siku ile wala isibarikiwe.
He says, let it be cursed the day. It should not be blessed.
Hebu fikiria kiwango kikubwa, na Yeremia ni prophet,
Just think of a great level, and Jeremiah is a prophet.
lakini anapita kwenye mchakato wa majaribu kwenye utumishi wake mpaka kule juu anasema sitalitaja tena hili jina wala silitumii.
He goes through a process of trials in his ministry, and he says, I won't mention this name and use it.
Come on. Yeremia akasema juu mstari wa 11 10 pale anasema
Mstari wa 11 Biblia inasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo wao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele.
Mstari wa 9 anasema nami ndio nikisema sitamtaja, sitasema tena kwa jina lake.
Biblia inasema, nami nikisema sitamtaja, wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyo wangu kumekuwamo kama moto uwakao.
Ndio wakao anasema nami sitataja.
I will not mention.
Yeremia alifika hatua anasema sitaji tena jina la huyu Mungu.
Jeremiah said, I won't mention the name of God again.
Hebu fikiria kiwango hicho cha majaribu. Na Yeremia ni prophet, lakini source ya majaribu inaanzia wapi?
Just think of that level of trials, and he's a prophet. The source of trials starts on the day that he was born.
Siku aliyo. Ndugu zangu, ile siku ina mafumbo mengi.
Brethren, that day has a lot of mysteries.
Nataka niwaambie tu, ina mafumbo mengi, ina mafumbo mengi.
I want to tell you, it has a lot of mysteries.
Mungu akikupa neema ya kuifunua machoni pako, alafu akakupa neema ya kuanza kuishughulikia na ukaweza kuishinda, kuna mambo mengi sana utayacancel kwenye maisha yako na watoto wako hawatayapitia.
When God gives you grace to solve it in your eyes, and you start dealing with it and overcome, there are a lot of things that you cut in your life.
Biblia inasema, nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao
Basi moto wa Roho Mtakatifu ukaanza kuwaka ndani.
The fire of the
uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia, siwezi kujizuia.
Ndio. Nimechoka kwa kufanyaje? Kwa kustahimili. Nimechoka uvumilivu, wala siwezi kujizuia.
Amen.
Umeona? Mstari wa 14 ndo anasemaje?
Mstari wa 14 Biblia inasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile ambayo amenizaa mama yangu.
Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha.
Mtu aliyemletea baba yangu habari akisema umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha.
Mtu huyo awe na kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo ahudhuri.
Kama miji ile ambayo imefanyaje? Bwana aliiangamiza, asijute. Ndio. Ndio, endelea.
Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu.
Ndio. Bora ningefia tumboni, mama ndo akawa kaburi.
It's better that I'll die in the womb.
Alafu anasema na uzito. Endelea.
Angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito.
Ndio. Ndio.
Nalitoka tumboni kwa sababu gani?
Kwa nini nimetoka tumboni? Kwa nini nimezaliwa?
Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu zisiharibike katika aibu.
Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu zisiharibike kabisa.
Amen.
Angalia Yeremia anapitia magumu, anapitia vitu vigumu, mpaka anasema bora tumbo la mama yangu lingekuwa nini?
Look at Jeremiah. He goes through hardship. He goes through hard things until he says, it's better that my mother's womb became a grave for me, and it become heavy.
Ni kaburi langu, na likawa zito, nikatoka nimekufa. Kwa nini nimezaliwa?
Why was I born?
Shida hiyo. Maneno haya yanaongelewa na Ayubu.
It's a problem. This words was spoken by Job.
Ayubu sura ya 3.
Job chapter 3.
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ule, utaona kitu cha ajabu sana.
From verse 1, you see something amazing.
Ayubu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake.
Baada ya hayo yapi? Baada ya hayo Ayubu amefiwa na mtoto wake, watoto wake wamekufa, wanyama wake wamekufa, watumwa wake wamekufa, yeye mwenyewe amepigwa magonjwa, kila kitu kimeharibika.
His children died, the animals died, his servants died, and he was attacked with diseases. Everything was destroyed.
Baada ya mambo hayo yote kuyapitia, Biblia inasema Ayubu akashughulika na siku yake ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi,
Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa
na ule usiku uliosema
na ule usiku niliyosema.
mtoto mume ametungishwa mimba.
Anasema hata ule usiku ambao mimba yangu ilitungwa. Daudi anasema na ule usiku ambao mimba ilitungwa.
That night, and he says in that day,
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie kutoka juu, wala mwanga usiangazie.
Na iwe giza. Asiangalie kutoka juu, Wala mwanga usiangazie.
Ishikwe na giza, Giza tupu.
Ishikwe na giza. Giza tupu.
Kuwa yake wingu likae juu yake. Tena usiku huo ushikwe na giza kuu, Sihesabiwe katika siku za mwaka, Wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Usiku huo Kuu. Ndio. Wala isitiwe kwenye hesabu za miezi.
It should not be counted in days.
Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake na sauti ya shangwe.
Tazama. Na Huo usiku uwe tasa. Hebu niambie sasa, hebu imagine hayo maneno kanatamkiwa katoto kako ambako kamezaliwa ndo kamepokelewa na anti, shangazi, ndugu wa mume, na shangazi ndo tumbo lake halina watoto.
Just think of those words that you declare upon your child that is born and it is received by the auntie. And the auntie is barren, has no children.
Shangazi ana roho ya hivi, alafu ndo umeenda naye reba wifi wi kakapata kale katoto, alafu anakapiga hayo maneno na we haupo.
She has a cruel spirit. Then you get the child and speak those words and you're not there.
Uliwahi kufikiri hiyo jambo?
Have you ever thought about that?
Uliwahi kufikiri? Haleluya.
Hallelujah.
Ninafuta maneno yote uliyotamkiwa kwa jina la Yesu.
I wipe off all the words that you declare to you in the name of Jesus.
Nafuta maneno yote uliyotamkiwa kwa jina la Yesu.
I wipe off all the words that I declare to you in the name of Jesus.
Amen.
Nasema yafutike.
Be cancelled.
Amen.
Nafuta, nafuta.
Cancel them.
Amen.
Yes. Nataka nikwambie leo nafuta hayo maneno na watamkia watoto wako baraka kwa jina la Yesu.
I want to tell you today, I'm canceling those words and declare blessing upon your
Amen.
Nafuta hayo maneno, natamka kibali kwa jina la Yesu.
children. I cancel those words and I declare favor in the name of Jesus.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Kila mtu anayezaliwa na process anatamkiwa vitu vitatu.
Everyone that is born has processes.
Cha kwanza, ukifanikiwa kutungwa mimba, kuna maneno yanatamkwa ili mimba itungwe.
When you are conceived, there are words that are declared that you conceived.
Huyu mtu hatazaa.
This person won't bear.
Nakwambia akazai yako.
And they won't bear.
Ukayashinda hayo maneno, imebebwa mimba.
They hold on to those words and they conceive.
Nakwambia amebeba mimba azai huyu, ajifungui huyo.
And then they say they won't give birth.
Neno la pili hilo.
The second word.
Unafanikiwa unajifungua.
And then you give birth.
Atajifungua lakini huyo mtoto atakufa tu.
And they say you give birth, but the child will die.
Amefanikiwa hajafa. Neno la mwisho, liache likue, litakuwa jambazi hili.
Then the child doesn't die. And say, wait, the child will be a robber.
Yaani nataka nikwambie, usione leo wengine tumesimama hapa ukafikiri ni rahisi.
I want to tell you, don't see me standing here today and you think it's easy.
Hapana, sio rahisi hivyo.
It's not easy.
Tulishatamkiwaga maneno kila aina ya maneno. Sikiliza nikwambie ndugu zangu, siku yako ya kuzaliwa imebeba mambo mengi sana, inapitisha vitu vingi sana.
I'll teach ahead. On the day you're born, it carries a lot of things. It brings in through a lot of things.
Siku yako ya kuzaliwa ina siri, kwa sababu kuna wengine wametamkiwa maneno magumu, laana.
On your day you're born, there is a secret. There are others that bad words are declared upon them, curse.
Wengine tumetamkiwa bado zikiwa ujauzito, mimba hata hazijatungwa,
Others while was still in the womb, while it was still in the womb. It wasn't conceived yet.
huyu hatazaa.
This one won't bear.
Umebeba mimba, anasema hiyo mimba hafiki muda wa kujifungua.
You conceive and say she won't give birth.
Umeenda hospitali, anasema hii itamuua yeye, itamuulia huko huko, atafia leba na mimba yake.
You go to the hospital and you say they will die in the labor.
Ukitoka leba anasema katoto akakui yako.
When you come out of the labor, when they start growing, you say to be a robber.
Kakianza kukua anasema katakuwa kajambazi. Kasipokuwa kajambazi anasema atakuja kupata kashfa.
If they don't be a robber, say you come and get caught and say they'll end up in prison.
Akishindwa hayo yote atakwambia litaishia gerezani hili. Akishindwa yote atakwambia litakuwa lichawi.
When they fail this and say you be a witch.
Akishindwa hayo atakuwa mlevi tu.
When they fail this and say you be a drunkard one.
Hayo yote unatamkiwa. Biblia inasema ulitupwa uwandani, hakuna aliyekutendea moja ya mambo hayo.
So you're young. It says you're thrown in the field and no one did one of those things.
Maana yake hakuna aliyekuambia, hakuna aliyekutendea moja ya mambo hayo kwa kukuhurumia.
Nobody did one of those things by having pity on you.
Lakini mimi nilipopita nikaona unagaagaa kwenye damu yako, nikasema uwe hai.
But when I passed, I saw you moving the blood. And I said, be alive.
Nami natamka uwe hai.
And I declare, be
Amen.
Uwe hai.
alive. Be
Amen.
Uwe hai.
alive. Be alive.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Amen.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is power